Ni zawadi gani sijaambiwa, ni tukio gani sijaambiwa, lakini nimeambiwa kwenye ratiba kesho viongozi wa Young Africans wako na zawadi kubwa ya kuwapa mashabiki na wanachama wa klabu yetu Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni tukio muhimu na ninavyoona maandalizi yao bila shaka ni tukio kubwa. Kwa hiyo niwaombe wanayanga wote tuje kupata pia hiyo zawadi yetu kutoka kwa viongozi wa Young Africans Sports. Kwa hiyo tamasha la kesho la hayo maeneo ya manne. Kwanza ni vibe la mashabiki, tunapiga tiki, lazima tukalete vibe. Yanga sio watu wa kupoapoa sisi. Namba 2 ni eneo la entertainment, wasanii wote tumeshawa verify na wako tayari kutugea burudani. Namba 3 ni eneo la kwenye pitch. Mechi ya senior team itakuwa mechi kweli ambayo wanachama wataenjoy. Namba 4 ni zawadi ambayo viongozi wanakuja kuwapa wanachama na mashabiki wetu. Swali lingine
Mimi binafsi yangu.
hilo ushauliza, ngoja twende.
Nitamani kuuliza Ali, kuna maneno yanaendelea, nafikiri umeyaona, wanasema kwamba Simba wao walishawaacha mbali katika swala zima la mashabiki kuvijaza viwanja. Mpaka saizi hatujasikia sold out, lakini wao waliweka tayari.
Unaona tulikuwa tunasubiri press conference iishe hapa ya makocha na matukio yaishe, alafu tuanze kufyatua hizo sold out. Tiketi zimeshanunuliwa kwa kiasi kikubwa sana. Bakia tu eneo dogo. Eneo dogo mnayobakia hapa ambao naamini siku ya leo ni siku ya funga kazi. Yaani siku ya leo wana Yanga ni siku ya kufunga kazi. Tunaenda kuujaza ule uwanja wa Benjamin. Na sisi target yetu sio ule uwanja mmoja. Unielewe vizuri. Target ya Yanga ni vile viwanja viwili shekhe. Tupige Benjamin Mkapa, alafu tupige na Uhuru. Alafu sasa kesho nizungumze hapa na waratibu wa Yanga Tanzania nzima. Tafuteni maeneo ya wazi kesho. Fungeni projector. Wekeni TV public areas. Wana Yanga ambao wameshindwa kusafiri kuja Benjamin Mkapa, aangalieni mechi pamoja. Alafu rekodi wewe nitumie. Yaani wana Yanga wote mko Mwanza, mko Geita, mko Shinyanga, sijui mko Mtwara, kesho ikifika muda wa mechi wote nendeni sehemu moja, wekeni maprojekta yale, kaeni wote, alafu rekodi video unitumie. Tunataka tu make hii statement siku ya kesho. Kwa hiyo ukisikia focus ya Yanga sio uwanja tu wa Benjamin Mkapa. Sisi focus yetu ni tukio lote. Yaani kuanzia vile viwanja viwili na maeneo yote ya Tanzania watu kuiangalia kilele cha wiki. Ndio focus yetu.
Na hiyo kauli ya kwamba Simba wao wamewazidi mbali kimashabiki hasa swala zima la viwanja.
Shekhe, mwaka jana tumejaza viwanja viwili. Nani karudia? Nani karudia kujaza viwanja viwili pale kwenye matamasha yake? Kwa sisi tunakwenda kuvunja rekodi yetu. Hakuna mtu kashafanya hivyo isipokuwa sisi. Kwa tunakwenda kurudia tena rekodi yetu wenyewe. Na tunaivunja vipi? Ni kwa kuongeza maeneo mengine sasa. Watu watazame. Watu wako Zanzibar, wako kule Pemba, waende maeneo ya wazi wote. Yaeni, angalieni tamasha lenu, rekodi video, piga picha, nitumie mwenyekiti wa wasemaji tuweze kuwaonyesha Watanzania. Karibu. Mgeni rasmi siku ya kesho. Mechi ya kwanza ni timu yetu ya wanawake Yanga Princess itacheza dhidi ya Mashujaa Queens. Itakuwa mechi ya kwanza. Mechi ya pili itakuwa ni mechi ya staff wa Yanga na celebrity wa Yanga. Hii mechi ya pili kwanza inanihusu kwa sababu nitaingia pale. Nitacheza hii mechi ya pili. Mechi ya tatu ni ya Yanga Senior Team dhidi ya Bandari. Kwenye upande wa mpira, sisi kama viongozi wa Yanga tunatambua mashabiki wetu wanasafiri kutoka sehemu mbalimbali duniani kuja kwenye tamasha. Tunatambua watu wanatumia pesa zao kata viingilio kuja kwenye tamasha. Hatuwezi kuwapunja burudani ya mpira. Never. Kesho lile duduwasha Celestine Ecua mtaliona kwenye pitch na litawasha watu kweli kweli kesho. Kesho Moussa Balla Conte mtamuona kwenye pitch. Yaani hatuji kutesti testi, tunakuja kuwapa watu kitu wanachohitaji. Sisi hatuna tunachohofia. Tunaweza kucheza hata mechi 4 mfululizo. Tutakuja na testi yetu ile ile.
Testi yetu ile ile ambayo mshabiki wa Young Africans sasa hivi anawaza nikienda Benjamin Mkapa siku ya kesho nitaiona Yanga yangu ikiwa inacheza. Mtaiona testi hiyo hiyo. We have nothing to fear sisi. Tutacheza na booster zetu zote kwenye tempo yetu ile ile, kwenye uchu ule ule, tukate kiu ya burudani ya mpira ya mashabiki wetu. Kwa hiyo niwatoe shaka mashabiki wa Yanga, kesho mnakwenda kuona daraja la juu la ubora wa Young Africans kwenye pitch. Hatuwezi kuwa mwezi mzima huu nawaambia kuhusu Mohamed Doumbia alafu mkafika pale uwanjani hamjamuona Mohamed Doumbia. There is no way likatokea hiyo. Au mkamuona Doumbia kwa kuchovya chovya. There is no way. Mtamuona Mohamed Doumbia 100% akikiwasha. Na quality yake yote tunawaambia ionyeshe. Na hauna haja ya kuficha, unaficha nini? Kama timu hauna, hauna tu. Kama timu unayo, unayo. Kama hauna, wewe ni hauna tu. Hauna haja ya kuficha ficha. Si hataficha kitu, bunduki zitaonekana zote Benjamin Mkapa. Eneo la nne ni eneo sasa la uongozi wa klabu ya Young Africans. Viongozi wameniambia kesho wana zawadi maalum. Wana zawadi maalum, wana zawadi kubwa kwa mashabiki na wana kwenye TV. Mnaganda wote muda huo huo. Kama unapika hivi si wana Yanga ganda pap. Unatulia na mwiko kidogo. Afu si uwanjani huku, yani wewe itakapokuta wananchi ganda hapo hapo. Umeshika glasi yako hivi ya kinywaji hapo hapo kama hapo hapo ganda. Alafu tunaendelea ganduka, tunaendelea kuruka. Hataki mtu apoe kesho. Vibe litakuwa liwe kwa asilimia zaidi ya 200. Tukitoka pale kesho Benjamin Mkapa, kila mtu akalale hoi, aseme leo nimeenjoy. Yaani asimulie leo mwili umechangamka. Sasa hiyo ni upande wa Singeli ndugu zangu. Lakini dada yetu Zuchu, alichopanga kufanya Zuchu siku ya kesho hamjawahi kuona. Na sitaki nimalize maneno, nataka mkashuhudie kwa macho yenu. Kesho Zuchu anakwenda kuonyesha tofauti ya wasanii ambao wanatakiwa waperform kwenye viwanja na wasanii wanatakiwa kuperform kwenye harusi. Mta notice hiyo difference kesho Zuchu atakapoingia, kuanzia entrance yake, performance yake alivyoipanga ni ya viwango vya juu mno. Mimi nimeishuhudia setup yake nzima alichopanga kufanya Zuchu. Yaani kimsingi Zuchu amekamia. Zuchu amekamia kweli kweli. Show ya kesho anaitaka kweli kweli. Kwa hiyo setup yake, entrance yake na aina yake ya performance hamjawahi kuiona ndugu zangu waandishi wa habari. Hiyo ni top, ipo juu kabisa atafanya Zuchu siku ya kesho. Na kitakuwa standard. Yaani 100% na uhakika kitakuwa ni standard na ndio daraja la ubora litapimwa hapa.
Shuhudia mengi yalifanyika, lakini baada ya kuonyesha kikosi, baba yako Mzee Kamwe ametoa maoni yake kuhusiana na timu yao na kusema timu ile wakienda kucheza na Young Africans watafungwa. Lakini pia baadhi ya wachezaji amesema bado viwango vyao. Nini maoni yako kwenye kauli ya mzee wako, lakini pia nini maoni yako kwenye tamasha la Simba Day kwa namna ambayo
Mambo ya mzee Kamwe sasa hizi hapa ni kunichanganyia tu pilau na miogo. Mzee Kamwe sisi kama familia tunafahamu hajui mpira. Kwa hiyo tunamuelewa. Mtu akiwa anaojua hivi tunamuelewaga ni mtu ambaye hajui mpira. Kwa hiyo wewe muache. Kama ana tatizo na timu yake na shauri hiyo siku ya tarehe 16 mzee Kamwe apewe karatasi apange yeye timu. Alafu aje, yani washirikiane kwenye kupanga. Kwa hiyo hiyo story achana nayo. Twende kwenye jambo kubwa la siku ya kesho hapa, kilele cha wiki ya wananchi.
Pia
Ndio jamani. Sasa mbona suti kwenye kitambaa umeweza kuvaa leo siku moja?
Kavaa jana. Jana hujamuona bado?
Ah, jana.
okay, mimi binafsi yangu utaniambia kwa upande wa management, naona kama kuna muda mfupi wa maandalizi kwa sababu ni jana tu ametoka kumaliza Simba alafu ni kesho mnakwenda kufanya. Kuna maandalizi ambayo mmefanya ya kabla au mtawekaje ratiba ili kuhakikisha inakuwa ni kubwa?
Yeah, sasa ukifanya comparison na mwaka jana ilivyokuwa, utagundua angalau mwaka huu kuna siku moja. Mwaka jana ilikuwa ni imeisha, kesho tamasha la wiki wananchi. Kuonyesha kwamba tunataka tufanye kitu kikubwa. Jana yenyewe baada ya Ile tamasha la misukule kumalizika pale, tulikwenda sisi uwanjani usiku. Tulikwenda uwanjani na cha kwanza ambacho nilikifanya ni kuongoza dua. Kuongoza dua, Mwenyezi Mungu atubariki. Sababu kama eneo tena misukule inakuwa mingi, baraka zikapungua. Kwa hiyo tukaendesha dua usiku ule kufukuza hiyo misukule yote ambayo iliingia uwanja wa Benjamin Mkapa. Na maandalizi immediately yakaanza siku ya jana. Ukipita leo Benjamin Mkapa, nafikiri mtakwenda jioni kwenye mazoezi ya timu ya Bandari, taanza kuona branding ya Young Africans ilivyoanza kufanyika. Na ile ilianza jana usiku. Yaani baada tamasha lao kuisha, sisi tukaanza maandalizi. Kwa hiyo hii kupata siku moja kuja kwenye tamasha letu imetupa nguvu ya kuandaa vitu vizuri zaidi, vitu vikubwa zaidi ambavyo vitamake ile standard na statement kubwa ya Young Africans unapokuja masuala ya matamasha. Kwa hiyo muda unatosha kabisa sisi kupika jambo letu na likapikika likawa la nguvu. Huku
Nadhani kutakuwa na tukio kama hili linakuwa lina surprise zake. So far unadhani kutakuwa kuna surprise gani kwa kesho?
Tukio la kesho, kilele ya wiki ya wananchi, limegawanyika kwenye maeneo manne. Limegawanyika kwenye maeneo manne. Eneo la kwanza, ili eneo tutalimiliki sisi mashabiki wa Yanga. Ndio eneo la kwanza. Ndio tutalimiliki sisi mashabiki wa Yanga. Eneo la kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa na kuwa na shangwe. Yaani hatuwezi kwenda kwenye festival kilele cha wiki ya mwananchi alafu tukawa tumepooza pooza hivi, yani tumedorora dorora hivi. Yaani hili jambo ni waombe mashabiki na wanachama wenzangu wa klabu ya Young Africans Sports Club, tutengeneze energy ya kutosha siku ya kesho. Yaani leo ikiwezekana tulale mapema, tutunze nguvu. Haya maswala tunakwenda uwanjani alafu watu mnakaa hivi mkusanyiko hamna shangwe, hilo jambo haitakiwi kuonekana kwenye tamasha la Young Africans Sports Club. Kwa hiyo eneo la kwanza ambao natakiwa likaonekane siku ya kesho, eneo hili limeshikiliwa na mashabiki wa Yanga. Tunatakiwa tujae, tuvunje rekodi ya kujaza vile viwanja viwili. Namba mbili, tukishajaa tuwe na shangwe, tusipooze, tusiwe hivi wanyonge wanyonge kama watu wengine. Tusiingie tu uwanjani pale kama tumekwenda sio sehemu gani hivi, mnakuwa wapole wapole hivi, mmedora dorora hivi. Yaani hiyo kitu nafikiri Yanga hatuna tamaduni hiyo. Kwa hiyo kesho shangwe kutoka mapema, yaani unapoingia tu kwenye mstari wa foleni kwenda ndani, ile energy inatakiwa ionekane. Nimepost clip moja hapa, wana Yanga wako safarini kutoka Mwanza. Mule kwenye gari kwenyewe wamepegeuza kama disco yani, kwenye gari mule ndani. Costa inadunda namna hii. Yaani watu wanamzuka. Hasa hao ndio wana Yanga tunawahitaji kesho Benjamin Mkapa. Kwenda kuutetemesha, unajua ule uwanja unatakiwa utetemeke ule. Na hiyo siku ni kesho. Na wa kutetemesha uwanja ni sisi wana Yanga. Kwa hiyo number 1 wa kuplay part kubwa siku ya kesho ni sisi mashabiki wa Young Africans. Eneo la pili ni eneo la burudani. Eneo la entertainment. Hili ni eneo very sensitive kwenye tamasha la kesho. Tumefanya kikao jana mchana na watu wote ambao wataperform kwenye kilele cha wiki ya wananchi siku ya kesho. Wasanii wote, wale hypers wote na DJs wote. Tumefanya nao kikao, tumewaeleza kwamba nyie ndio mmeshika sasa mioyo ya wanayanga kwenye burudani. Watu wanaweza kuja na vibe, unajua kwa Mkapa eh? Watu wanaweza kuja na shangwe, kuja na energy, lakini wanahitaji sasa performance bora ili watu wafanyaje? Waamke. Sisi tunaye DJ Ali B. Huyo ni namba moja kwenye swala la kuburudisha. Ali B hanaga mpinzani. Show ya kesho Ali B ameikamia. Yaani anaitaka kwelikweli. Kwa hiyo ametuhakikishia level ya juu kabisa ya kuburudisha watu. Lakini tunao wasanii A-list kwenye mziki pendwa wa Singeli. Wote wako Young Africans. Tunaye Dulla Makabila, tunaye Meja Kunta, tunaye mzee wa Bwax siku ya kesho. Bahati mbaya tu mzee wa Bwax jana, kama mlifuatilia vizuri, Kama tamasha lilipooza, hamna burudani, nyimbo zake zikaanza kuipigwa Mzee wa Bwax, ili mradi tu kuchangamsha watu. Kwa Mzee wa Bwax mwenyewe sasa, sio wa kwenye DJ, Mzee wa Bwax mwenyewe kesho yuko Benjamin Mkapa. Lakini tunaye D Voice. Tunaye D Voice. Ana playlist ya nyimbo kama 7 hivi kanionyesha, ambao anatakiwa kesho aturushe. Yaani hakuna kupoa. Baada ya hapo tuna Last Born wa taifa, Dogo Pate. Yuko pale Dogo Pate. Na asubuhi ya leo hapa kaka yangu Doto Magari anapiga sana simu. Anataka Dogo Rema naye aje arushe watu. Kanipigia simu jana usiku anaambia nimetazama sijaona vibe. Dogo Rema anaweza kuja kufanya kitu hapa. Nimwambie Doto Magari nafasi ipo. Mlete Dogo Rema watu waruke kesho. Kwa hiyo ukiangalia upande wa Singeli tuna A-list performer ambao hao ndugu zanguni mnafahamu shughuli yao. Yaani akishuka Meja Kunta, akija Dulla Makabila kama ndo tunaanza. Makabila akishuka D Voice kama tunaanza. Akija Pattern ndio moto unazidi kuchanganya. Akija Mzee wa Bwax ndio tunawaua. Kwa hiyo maana yake kesho ikifika ule muda wa kuganda, tunatakiwa uwanja mzima tunaganda. Bwana sijui na nini hatuchezi hivi. Na nini na nini hivi. Wananchi ganda.